Nawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeguswa kuwagusa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na kuitumia siku ya leo, siku ya Muungano, kuwa ni siku ya kuacha ubinafsi kama ambavyo waasisi wetu Mwalimu Kambarage Nyerere pamoja na Abeid Amani Karume waliacha ubinafsi wao wakatanguliza maslahi ya wananchi wa Tanganyika na wananchi wa Zanzibar, na hatimaye tukapata Tanzania ambayo leo tunafurahia matunda yake. Nimefurahi kuona kwamba mmejipanga kukamilisha zoezi. Manake kama leo hii tukiamua tupite nyumba kwa nyumba, basi vifaa vyote tunavyo, vyakula vya kutosha familia 120, lakini pia malazi kwa maana ya magodoro, neti na kila kitu familia 490. Manake kuna familia si chini ya 600 zinazokwenda kunufaika na msaada na kujiima kwenu na upendo mlioweza kuonyesha kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni kwa kuwavisha nguo wale ambao hawakuwa na nguo. Asanteni kwa kuwapa chakula wale walikuwa hawana chakula. Asanteni kwa kuwahifadhi pa kulala wale ambao walikuwa hawana matumaini na hawajui watalala wapi. Ni jambo kubwa mlolifanya, na kwa mtu ambaye kweli ana uhitaji anaelewa umuhimu wa msaada mnaokwenda kumpatia. Ni wako ambao wameshindwa kuwahudumia jirani zao, hata walipogonga hodi wakiomba msaada ya kwamba tumeharibikiwa nyumba yetu, tupe nafasi ya kujistiri angalau kwa siku mbili tatu, wengine waliwakatalia. Lakini nashukuru sana misikiti na makanisa yaliyofungua milango kuweza kuwapokea.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.